Tafsiri kwa muktadha wa Cuba. Hao wanasema Cuba, kwa muktadha wa Cuba. Kwa ni vizuri hiyo pia tukaifahamu mama. Usione aibu kuzungumza masuala ya haki kwa sababu ni sehemu ya misingi ya ujamaa wetu. Tena ni kwa mujibu wa katiba, ibara ya 3 imefafanua, lakini pia ukienda ile mwisho kabisa, ile ibara ya tafsiri inasema ujamaa na kujitegemea maana yake, na nitakusomea hapa kidogo mama. Inasema maana yake ni misingi ya maisha ya jamii ya kujenga taifa linalozingatia demokrasia. Kwa mfano demokrasia kuna mtindinganyo hapo, umeelewa mama? Ehe, kuna watu wamefungiwa wasifanye mikutano, halafu kuna vyama vimetengenezwa, halafu CCM iko kwenye kampeni yenyewe. Kwa kwenye demokrasia kikatiba tumetindinganya mambo. Halafu mbili, kujitegemea. Hii biashara ya kutegemea misaada kutoka nje ni udhaifu mkubwa, ni udhaifu wa kifikra na kimaono. Sisi tunapaswa kusimamia itikadi yetu, kujitegemea, kujitegemea chakula, kujitegemea ajira tunatengeneza, bidhaa mbalimbali tutengeneze hapa. Hakuna sababu ya kuagiza manguo kutoka nje, kwa sababu tunalima pamba, ichakatwe hapa, itengeneze nyuzi, itengeneze nguo, zitauzwa. Pona mama, hizi zinatoka hapa, tutavaa kule kule Kuba. Utanisamee mama kutolea mfano wa kule, siongee yale mambo ya asili. Wakuba wote karibia wote wanavaa wayawera. Wayawera ehe, ni nguo yao rasmi, wanavaa Kuba. Mimi sisemi waanze kufukunywa hapa mchakato wa kuvaa nguo, hata mkivaa vitenge ni sawa tu, lakini nataka kusema kujitegemea ni msingi. Kopa kopa isiyokuwa na utaratibu inatuondoa kwenye msingi wa kujitegemea. Tukope kwa malengo, kwa uwazi. Msingi mwingine ni uhuru. Uhuru, uhuru wa kwenda kokote unakotaka. Sio mimi najiuzuru leo mama kwa sababu nakupenda nikasema mimi nijiuzuru ili niweze kukuambia ukweli. Hey, najiuzuru leo, kesho kutwa watu wamevaa ninja wamekuja nyumbani kwangu na bunduki na magari na pingu. Siku iliyofuata wameenda kwa dada yangu na magari mengi na wamevaa ninja na bunduki nzito nzito na mabastola, wakamteka dada yangu. Hiyo nimejiuzuru tu. Uhuru. Saizi asikudanganye mtu mama, wananitafuta. Wewe hujatangaza nitafutwe, lakini wananitafuta. Sina hakika kama umewaambia pembeni, wananitafuta, wananitafuta balaa tu. Nimejiuzuru, naweka maoni yangu hadharani. Kwa nini unafanya hivi? Unavunja katiba kwenye msingi huu wa uhuru. Halafu nyingine mama, haki. Unajua hata uongozi wa Chama cha Mapinduzi msingi wake ni haki na kuheshimu watu. Haya mambo mawili, haki. Msione aibu kuzungumza haki kwenye kampeni, ndio ni asili ya Chama cha Mapinduzi. Kingine mama, usawa ndio wanyonge wanapokuja. Usawa, ehe, usawa. Tunapozungumza usawa, tunawagusa wanyonge wasio nacho, ambao ndio kipindi hiki pia wale wanakusikiliza ni wanyonge, ndio wanyonge. Usione aibu kujitenga na wanyonge, Mama Samia, usione aibu kujitenga nao. Ehe, usione aibu, ndio. Hata huu uchaguzi umetindinganya kimsingi, umebagaza na kubananga wanyonge, kwa sababu wewe una nguvu na kundi la mtandao. Kwa ni bahati mbaya sana, mimi ninasikitika.
Saa ingine naona aibu kwa sababu hatukupaswa kufika hapa. Msingi mwingine mama wa ujamaa ni udugu. Udugu ndiyo udugu. Sisi wote ndio neno lile wa jamaa, jamaa yangu huyu, ndugu yangu, sisi wote ni ndugu. Ehe, sisi wote ni ndugu, wote jamii moja ya Tanzania. Na mwisho ni umoja wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano. Hapa kwenye umoja ni pakufa na kupona. Ni muhimu sana mama, ili kuimarisha umoja wa Jamhuri ya Muungano, wakipatacho wa bara wakipate Wazanzibari, hata kama mambo ya maendeleo sio ya muungano. Lakini mama, wewe umekuwa makamu wa rais na unajua ofisi ya makamu wa rais inashughulikia mambo ya muungano. Inatakiwa hivi, ili huu umoja ambao ni msingi wa itikadi yetu na msingi mojawapo ya misingi mikuu ya nchi yetu, umoja. Haiwezekani mama, na leo nitakueleza hiki kitu, lakini ninakamilisha utafiti mzuri, nitakuambia kuhusu jambo la afya. Haiwezekani Zanzibar matibabu bure, halafu huku Tanzania bara wanalipia. Ile inaua umoja. Ehe, ni vizuri ukalifahamu hilo mama. Ehe, ndio kule bure, huku tunahangaika kuhusu bima, na hiyo bima yenyewe umeona imekuwa yani ipo kama haipo, mara imefutika, mara imekuja, mara imeyumba, mara imekwenda ikadondoka chini. Ni uhuni, ni uhuni ule mama. Na leo nitakueleza kitu kuhusu bima. Tulianza na wrong footing, tulianza na mguu usio sawa. Ndio hata unapoondoka unasema unaanza na mguu sahihi. Ehe, sasa tulianza na mguu usio sawa, na nitakupa sababu mama. Mimi siungi mkono uchaguzi, lakini kwa sababu ni kipindi cha kuzungumza, wacha tu tutaendelea kuwa tunazungumza. Kwa hiyo niliona nianze kwa maana hiyo. Watu wasitishwe katika nchi yao. Sasa hivi watu wanaishi kwa hofu, wanyonge, kwa sababu hawana mbavu ya kutembea nyuma yao inawalinda. Watetee watu hawa, Mama Samia. Kwa sababu wewe bado rais wetu, na ninaamini kwamba bado tutajenga uelewa wa pamoja na kuweka mwafaka wa kitaifa kabla tujaenda kwenye uchaguzi. Lakini nikiona mnazidi kupiga moto, piga moto, nitajua wewe huwathamini wanyonge na mabavu. Unajua hata Mwalimu Nyerere alisema Bwanyenye huwa anaogopa akisikia wanyonge wanakutana. Wanyonge wanakutana wanaongea nini? Mwalimu Nyerere, baba yetu wa kibinadamu wa taifa la Tanzania, anaunga mkono uhalisia na dhana ya kuwatetea wanyonge. Usijitenge tena na hili jambo, usijitenge tena, usijitenge tena. Nakwambia kwa unyenyekevu na heshima, usijitenge tena. Lipo katika msingi wa kwa nini tunaitwa Tanzania, mapambano ya kuondokana na unyonge. Sasa leo ndugu zangu, nilisema niseme kwa uchache chap chap. Yule bwana wa nishati alieleza mambo kadhaa, na mimi nikasema nitumie fursa hiyo kufafanua mambo madogo. Sitaki kuendelea naye na mjadala sasa hivi, na hii itakuwa mara ya mwisho, sitaongea naye tena. Lakini huyu bwana ana fikra za kibwanyenye, ana fikra za kibeberu, ana fikra za kibepari. Mtu wa namna hii, hata kama anafanya vitu hapa Tanzania, havitalinda haki, havitalinda usawa, havitalinda utu wa watu wetu. Lakini tutakapokuja kutazama haki ya Watanzania Atatubagaza tu. Huyu anasema sera za Mwalimu zilikuwa zimeshindwa. Sera za Mwalimu zimeshindwa? Ae, mimi sikujua sera za Mwalimu zilishindwa. Unajua sera moja ya Mwalimu ndio inafanya tunaitwa Tanzania na tuko tofauti na dunia nzima. Tuna makabila zaidi ya 126, lakini tunajivuna kuwa Watanzania. Unasema sera za Mwalimu zilishindwa. Anasema Mwalimu, serikali ilihodhi uchumi wote. Wewe ni mwongo. Babako alikuwa mfanyabiashara, anachukua vitu hapo Tabora anapeleka Kagera, anaenda kuchukua Kagera anarudisha Tabora, Igunga anatoa Igunga anapeleka Mbeya, anachukua mahindi Mbeya analeta Dar es Salaam. Ile ilikuwa nini baba yako alikuwa anafanya? Na yale magunia mlikuwa mnapakia viazi, si vitunguu, ile mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya mambo ya NGO? Mlikuwa wafanyabiashara kwenye serikali ya Mwalimu Nyerere. Unasahau kwa sababu wewe ulikuwa unapata unakula, baba yako tajiri, na mimi naunga mkono matajiri kimsingi, lakini matajiri wenye utu. Ndio maana hata ulikuwa ukumbuki kwamba mlikuwa mnafanya biashara na mkinufaika kipindi cha Mwalimu Nyerere. Baba yako alikuwa mfanya biashara, hata wewe ujanja ujanja wa biashara umejifunza kwa baba yako, umetuambia. Sasa hii dhana ya kumbagaza Mwalimu kwamba sera zake hazikufanya kazi ni uongo mkubwa. Mwalimu ameondoka kwenye nchi hii, tuna viwanda zaidi ya 400. Viongozi fulani wakavibagaza vyote. Mwalimu ameondoka nchi hii, tuna shirika la ndege, wahuni wakabagaza vyote. Mwalimu ameondoka nchi hii, tuna benki kubwa ina ukwasi, wahuni wakabagaza yote. Unajua Mwalimu amekuwepo hapa, elimu ilikuwa bure, afya unasahau, mimi sijui ulisoma wapi. Mwalimu amejenga mabwawa ya kuzalisha umeme ya maji. Mwalimu ameboresha reli, amejenga from zero reli ya Tazara kutoka Dar es Salaam mpaka Kapilimposhi, tena kwa mkopo concessional wenye masharti nafuu kabisa. Tuliukopa mwaka 60, mwaka 64, 65, 66, tumeumaliza kulipa 2002. Sio hizi mambo za sasa hivi, kidogo tuna mambo ile sio sawa. Ehe. Bana, mimi simsemi tena Magufuli jamani, si ndio? Kwa sababu kila mtu anajisemesha maneno afu Magufuli hayupo hapa kujibu. Umenielewa? Kwa kwamba Magufuli alikusafisha, alikudani uongo, na sisi tulifanya kazi na Magufuli. Hayo sio maneno Magufuli alisema kuhusu wewe. Mimi ndo nakwambia sasa. Mimi ndo nilikuwa nafanya naye kazi pamoja na watu wengine waliokuwepo. Mimi najua kidogo ulitubagazia mambo yetu ya chama pale, ilibidi tukuweke sawa ili mali za chama urudishe. Mbona iko wazi? Mimi shida yangu bwana, ukipindisha ukweli nakuja tunanyoosha, iko wazi. Alafu sio alikupigia simu bwana, njoo bwana, wewe ni mtu mzuri. Huyo sio Magufuli tuliofanya naye kazi sisi. Sisi tunajua namna ulivyowekwa sawa, ndio sisi tukapata vitu vya Chama cha Mapinduzi viko kwenye record pale. Kuhusu makaa ya mawe, mimi nitasema story moja, na napenda nitoe rai kwa wasomi wa nchi hii, wanasheria, pendeni nchi yenu, ipendeni nchi yenu, ipendeni nchi yenu. Mwalimu kitandani anakaribia kukata roho alisema, rai anawaachia Watanzania, ipendeni nchi yenu kama mnavyowapenda Mama zenu. Gazeti la African Confidential limeeleza hizi habari zote, ni gazeti la kiuchunguzi, very credible, na hapo serikalini inafahamika. Tancoal ilikuwa inawabia wawili wawili, serikali na Intra Energy Corporation ya Australia. Iliingia 2011 kipindi cha Mzee Kikwete. Waliingia wakaweka masharti yale ambayo yana kila harufu ya ufisadi. Ndio maana serikali inasema sisi tunataka 30 tu, wewe chukua 70. Unajua kabisa kuna watu hapo walikatiwa fungu, wanafanya kazi. Baadaye yule bwana anafanya biashara halipi. Unajua hizi mashirika haya, hawa wawekezaji wengi kutoka nje, wengi mpeche mpeche tu, tunawatafutaga kimagumashi, wanakuja hapa mitaji mpeche mpeche, umenielewa? Halafu wanajinasibu kama wafanyabiashara wakubwa. Akishaona bwana Igoma lishakuwa namna gani, amekula hela kuliko kuzalisha, kwa sababu interest yao sio kuzalisha, ni kuhondomola. Yaani kuhondomola ni kula katika kiwango ambacho unapeleka hadi kwenye macho na unaamini unaendelea kula, wakati mdomo ni uko hapa tu. Tukasema wewe usitufanyie mchezo. Halafu siku nyingine tutazungumza kitaalamu hapa. Kuna dhana moja na uhalisia wa kitu kinaitwa transfer pricing. Ndugu yangu, haya ndio umekuwa ukifanya kwenye kampuni zako, transfer pricing. Siku hizi tunaweka sheria, lakini kwa nchi kama zetu za Afrika zenye ujinga huu na bado kuna ukoko kichwani, nyinyi ndio mnatupiga kwa kutumia akili za nje. Transfer pricing, kuna bei unajiuzia mwenyewe t t t, mwisho wa siku faida unapata wewe, anayeumia anayepata huduma mwisho wa siku unawadhulumu. Linafahamika. Mimi nasema transfer pricing leo, natoa ujumbe kwa ajili ya wale wasomi ambao wanafahamu mambo haya. Mchezo wa transfer pricing has been at the center of most of your businesses. Magufuli ya kukubalia huo ujinga? No. Ulisubiri Magufuli amefariki Novemba, ngaka ukaichukua kwa bilioni 2. Bilioni 2 kweli? Alafu unasema nimekwambia ni ubia Intra Energy Corporation Australia na Tancoal. Kwenye investment law, kwenye sheria ya uwekezaji kuna kitu kinaitwa first right of refusal. Yaani iko hivi, mimi na mtu fulani tupo katika ubia kwenye kampuni wa asilimia 50 kwa 50. Siku moja yule mtu fulani akaona asiendelee na hii biashara, akasema bwana we, hisa zangu naziuza kwa mtu. Ah, wewe hutaki tena tuendelee kuwa pamoja wabia, nami sitaki. Sasa kwenye sheria ya uwekezaji, investment law, first right of refusal inasema mimi ninayebaki kwenye kampuni nina haki ya kusema usimuuzie yoyote, niuzie mie. Hiyo haki waliitumia serikali, wakamwambia Intra Energy, hapana, huwezi kumuuzia yoyote, hata kama ni kwenye soko la hisa, kwa sababu wewe ni mbia wetu hapa, hisa ziko hapa, sisi pesa ya kukulipa tunayo. Na hii nairudia tena, wacha wanihukumu, ila iko siku atakuja rais anayeamini katika haki na mwenye uchungu na mali za Watanzania, atafuatilia jambo hili na haki itasimama. Maelekezo yakatoka, kwa sababu huwezi kulipa hela ya serikali bila mamlaka kujua. Wakaambiwa hapana, kaeni mzungumze na huyo jamaa. Tangu kachukua mwenyewe juzi kasema bado tupo kwenye makaratasi. Ununue mgodi mwaka 2021 mpaka leo mwaka 2025 upo kwenye makaratasi. Hayo makaratasi yamejaa kontena. Acha bwana, acha bwana. Alafu unadanganya watu, sisi hatupendi matajiri. Sisi tunapenda matajiri. Ndio maana hata kwenye mipango yetu tunasema lengo letu moja ni wealth creation, kuzalisha utajiri kwa watu wetu.